Hekima hebu ukafiri wewe ingia ardhini.
13 aya 15 anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, na humsujudia Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na ardhini kwa hiari au kwa nguvu, na pia vivuli vyao vinamsujudia asubuhi na jioni.
Aya inasema vinamsujudia Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini, ima kwa nguvu au kwa hiari, na vivuli vyao pia vinamsujudia. Sasa swali, mimi nipo katika ardhi, siko mbinguni, lakini sija sujudi. Je, huoni kwamba itakuwa Qur'ani imetuongopea? A, B, imetuambia vilivyoko ardhini na mbinguni, vilivyoko ardhini ni miti na vitu vingine. Sasa mtueleze mabwana, ule mti toka asubuhi umesimama, mtueleze jinsi gani ulivyosujudu.
Haya, naona Alhabibi amemtanguliza kabisa kule Hosea, nadhani haja yake kubwa kuvuke kwenye anga zake. Haya, Alhabibi Othman Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Ehe, kwa hiyo unasemaje rafiki yangu? Hebu rudia vizuri swali lako.
Mimi sina urafiki na mtu kafiri kama wewe. Isipokuwa aya imesema 13 15 imesema vinamsujudia Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini. Sasa mimi siko mbinguni, mimi niko ardhini, lakini toka asubuhi sijasujudu. Na wala milima au miti mingine ambayo tunaiona hapa hatujaiona ikisujudu wala vivuli vyake. Kwa hiyo naomba mtueleze vilivyoko ardhini vinasujudu vipi? Kama miti inasujudu vipi? Mtueleze kwa ushahidi, haya miti inasujudu hivi, Allah akbar ti.
29 29 Kumbukumbu la Taurati.
29 29 Kumbukumbu la Torati.
La Taurati.
Huyo ni anataka timiti.
Yahaya.
29 29 Kumbukumbu la Torati. Sikiliza ndugu yangu, wewe inatakiwa ukapimwe mirembe. Inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ehe. Umeona bwana, kumbe mambo ya siri ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anasema miti namsujudia yeye. Wewe ungekuwa Mwenyezi Mungu ungeona jinsi inavyosujudu, lakini Mungu mwenyewe anaiona miti inamsujudia kwa sababu yeye ndio kaiumba. Alafu wewe mwenyewe unasema wewe uko ardhini husujudu. Sasa ukisujudu wewe ataenda motoni nani? Wanayesujudu ni wale wanatakiwa waende peponi. Sasa wewe usujudu, motoni aende nani? Kawaida makafiri wote hawasujudu.
9:1 Ufunuo
9:1 Ufunuo ndio hapo hapo ushakuua, soma sikiliza.
9:1.
9:1 Ufunuo, kafiri wewe usujudu alafu uweje?
Wanasema sujudu malaika 9:1 Ufunuo, wenye kusoma ndani ya Biblia. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Sawa.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Nge wa nchi. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Mpe maiki. Wanaambiwa wale nzige wasiguse majani ya nini?
Majani ya nchi wala kitu chochote.
Kwa sababu mtu unasujudu, ndio maana amekataliwa nzige wasiwale.
Qur'ani inasema na miti inamsujudia Mungu kwa sababu miti ina alama na hiyo na Mungu, ndio maana sema nzige msiwe mti, ila waumeni wale wasiokuwa na vipaji vya Mungu katika nini?
Aya imesema katika nyuso zao.
Kwa hiyo anayepata alama ni yule anayesujudu. Sasa wewe ubaki hivyo hivyo. Alafu wewe bwana, msikiliza jamani, Mungu ameumba sampuli mbili, kaumba kafiri na Muislamu. Wote tukisujudu atakaenda motoni nani? Wewe ni kafiri, sasa usujudu kwa nini? Mungu ana haja na nyinyi makafiri. 62 Qur'an, 64:2 Qur'ani.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni wote. Kuna wengine wenu ni makafiri, ni Waislamu.
Na wengine Sasa wewe kafiri una haja ya kusujudu. Ndio maana ukasema mimi sisujudu, si kafiri. Waislamu ndio wanasujudu. Waislamu ndio wanasujudu.
Okay, katika Biblia katika Ufunuo 14:9 asema wale ambao watasujudu na kupata alama katika uso utaingiza katika adhabu ya moto wakao. Sasa ndio kwa sababu mna alama.
Haya, hebu ngoja. Lete andiko hilo.
14:9 Ufunuo.
Haya, soma.
19.
14:9. Soma.
Anasema 9 14 hapa. Ufunuo sio? Sasa 12 huku. Una macho ya nazi. Inasema hivi, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama
Subiri kwanza. Unaona? Kwa hiyo wewe ukaacha Mungu ukamsujudia mnyama, unaenda motoni, kwa sababu kusujudiwa inabidi asujudiwe Mungu. Sasa wote waliomsujudia mnyama wanakwenda motoni kwa sababu wamempa heshima wakaacha kumpa Allah.
na sanamu yake, sanamu
Na sanamu yake ni sanamu hiyo. Kwa hiyo wewe ukamwacha Allah ukasujudia sanamu motoni.
Salamu Maria, umejaa neema kuliko wanawake wote wewe, na uzao wa tumbo lako.
Salamu Maria. Amebarikiwa.
Tuombee sisi wakosefu.
Na utuombee sisi wakosefu sasa ya kufa kwako.
Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu na saa amina.
Amena. Mnakwenda motoni nyinyi si makafiri.
Na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Naam.
Yahaya 22:18 Ufunuo
8:22.
22:8.
Nami Yohana ndimi niliyoyaona mambo hayo, na hapo nilipoyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Sawa. Ndio. Ndio.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii, na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Ndio. Wafanyeje? Mpe maiki. Mpe maiki huyo. Mpe maiki. Haya. Danieli anasema wale wanaoshika maneno ya kitabu hicho. Kitabu gani?
Amesema na wale wasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kitabu kipi?
Hiki hapa.
Kipi?
Kwani kitabu gani?
Shika, shika.
Ishike, kishika alichokusoma kitabu gani?
Hiki hapa.
Sio Qur'ani. Sio Qur'ani. Kitabu gani? Haya. Asome mwenyewe. Asome mwenyewe 22:8. Mpe mwenyewe. 22:8, soma mwenyewe.
Shika mwenyewe hapo.
Soma mwenyewe.
22:8 Ufunuo.
Ufunuo.
Nami Yohana ndivyo niliyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika, mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wasikia maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Kitabu gani unachosoma?
Mmesoma Biblia.
Kwa hiyo wanashika Biblia wamsujudu nani?
Okay, swali lako zuri. Na kujibu na kuandika sasa.
Haya, jibu. Jibu kwanza, jibu. Subiri. Danieli, hebu subiri kwanza. 4:5 Methali. 4:5 Methali kwanza. Sikiliza hiyo.
4:5 Mithali, 4:5 Mithali, sikiliza.
Sikiliza.
Inasema Hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Sawa.
Umtukuze naye akutukuze, atakupatia heshima ukimkumbatia.
Haya, mpe maiki. Anasema ukimkumbatia Mungu atakupatia nini?
Atakupatia heshima.
Heshima. Biblia inasema wanashika maneno ya kitabu hiki wafanyeje?
Wasujudu.
Wasujudu. Kusujudu ni kwenda wapi?
Ndio nakupa haya sasa.
Ni kwenda wapi?
Nakupa haya Nyakati wa Pili 7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka na moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu
Ndiyo. Alafu Haya, mpe maiki. Kwa hiyo kusujudu, subiri kwanza.
Andike sawa. Subiri alafu na aya nimetoa mimi.
Haya.
Aya nimetoa mimi.
Haya.
Aya inasema wakatazama wana wa Israeli wote walipoona utukufu wa Mungu wakasujudu. Pia nyinyi mnasujudu mmeona utukufu wa Mungu. Wenzenu waliona utukufu wa Mungu wakasujudu.
22
Nyinyi mnaona mijengo ya shehe mnasujudu, nyinyi mmerogwa.
22:8.
Nami Yohana ndimi nayaona mambo hayo, na hapo nilipoyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule kunionyesha hayo.
Sema alivyomuona malaika akataka afanyeje?
Akataka asujudu.
Haya, maliza haya.
Mimi ni ndugu yako zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki kusujudia Mungu.
Haya, mpe maiki. Wanasema wanaishika maneno ya kitabu hicho wafanyeje?
Amesema amsujudie Mungu, lakini ukiona utukufu wa Mungu sio sujudu tu kila saa.
Aha. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Unajua ni kitu kimoja. Yahaya 37:23 Ayubu.
33 37 kitabu cha nabii Ayubu.
23 Ayubu. Inasemaje?
Sikiliza ndugu yangu, 33 27 33 37 23, kitabu cha nabii Ayubu.
Sikiliza. Inasemaje?
Hii hapa nimeiona.
Umeiona? Sikiliza.
23
37:23.
23, nimeiona.
Inasemaje?
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kumuona, yeye ni mkuu, anaweza.
Mpe maiki. Mpe maiki. Biblia inasema yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanyeje?
Hatuwezi kumuona.
Ndio maana tunamsujudia tusifanyeje?
Ukisema tunamsujudia na tuseme vipi?
Jibu kwanza swali. Inasema hivi, yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanyeje?
Hatuwezi kumuona.
Ndio maana tunasujudu kwa ambaye hatuwezi kufanyeje? Takbir! Haya, mpe maiki, mpe maiki huyo. Mpe maiki. Kwani wewe kujibu utakuwa kama umekula kaa la moto? Andiko umesoma mwenyewe, kujibu utaki. Sasa naam.
Mazinge, Isaya 66:1.
Soma.
Mbingu ni kiti changu mimi Mungu, na ardhi ndipo ninapowekea miguu yangu mimi Mungu.
Halafu mpe maiki, mpe maiki. Mungu wa Biblia anasema miguu anaweka wapi? Mungu wa Biblia anasema miguu anaweka wapi?
Swali sijasikia.
Nasema hivi, Mungu anasema kiti chake cha enzi ni mbingu na miguu anaweka wapi?
Ardhini.
Kwa hiyo Waislamu wanaposujudu wanasujudu kwenye miguu ya nani? Wanasujudu kwenye miguu ya nani? Takbir! Haya, mpe maiki sasa huyo. Mpe maiki.
Sasa subiri kwanza
Asubiri wapi naye kujibu utaki?
Basi ndio kwamba
Wewe kujibu utaki. Wewe kujibu
subiri kwanza. Andiko la Nyakati wa Pili 7:3 limesema wenzenu walisujudu walipoona utukufu wa Mungu. Na katika Yohana 22:8 Yohana alisema aliona mjoli ambaye mjumbe amemletea ujumbe akataka kumsujudia. Sasa nyinyi mnasujudu mnaona ujumbe gani?
Na Mwenyezi Mungu anasema mbingu ni kiti chake cha nini?
Cha enzi
Na miguu yake iko wapi?
ardhini.
Kwa hiyo Waislamu wanaposujudu ardhini wanasujudu kwenye miguu ya nani?
Sijui wanamsujudia nani?
Takbir! Kwani wewe ukijibu tu kuna nini? Wewe ni kujibu tu, hakuna alama tatizo. Huna hamna pingu wala polisi hawezi kuja Buguruni kwa sababu maeneo yote haya yashachukua wengine.
Wala
Haja kufanya nini hapa? Wewe jibu tu, hapa uko na amani na utulivu. Wala polisi hawezi kuja kukukamata hapa.
umesemaje?
Hapa haingii hapa mpaka kibali. Wewe jibu tu ndugu yangu.